Uhali gani mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu, karibu tena kwenye mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na habari iliyotufikia mezani kwetu kuhusu wakili msomi Boniface Mwabukusi kuibuka na kueleza kwa undani suala la mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kutoa tamko la uchunguzi wa kuhusu upotevu wa shilingi milioni 400.
Mzozo huo umetokea baada ya kikao maalum cha baraza madiwani cha jijini Arusha kilichofanyika Februari 24 kimeacha gumzo baada ya baadhi ya madiwani kumtaka mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu kugombea ubunge wa Arusha mjini. Hata hivyo, mbunge wa sasa wa jimbo hilo Mrisho Gambo amewajibu vikali akibainisha kuwa juhudi zake za kuwaletea wananchi maendeleo ndizo zinazozua msukosuko huo.
Gambo amesema hatua hiyo imewaumiza baadhi ya watu waliokuwa na mpango wa kujinufaisha na sasa wanatafuta namna kumchafua kisiasa. Kama kuna mtu anataka ubunge, asubiri utaratibu ufike, ajitokeze uwanjani na wananchi wa Arusha mjini wanajua nani wanawatumikia. Kuna watu wanatumia kivuli cha malalamiko zao kujaribu kunivuruga, lakini hakuna wasiwasi kwa kuwa ni mzoefu kwenye siasa, alisema Gambo. Katika kikao hicho cha Februari 24, madiwani wakiongozwa na naibu meya wa jiji la Arusha Abraham Mollel na diwani ya kata ya Themi Petro Robola walimwomba Makonda kuchukua fomu wa ubunge wakidai wana imani naye. Hata hivyo, Makonda hakutoa majibu yoyote kuhusu pendekezo hilo. Ikumbukwe kwamba mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amejibu mashambulizi yanayohusiana na wito ulioombwa na baadhi ya madiwani wa jiji la Arusha wakimwomba mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuchukua fomu ya kugombea ubunge wa jimbo hilo. Gambo amesema kuwa yeye anatekeleza majukumu yake kama mbunge kwa ufanisi na kujivunia elimu yake, akisisitiza kuwa hakuna aliye na haki ya kumzuia kufanya kazi aliyopewa na wananchi. Tofauti kati ya mtu aliyeenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya mashaka ipo wazi, alisema, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa kiongozi kuwa na elimu ya kweli ili kuhakikisha kuwa anatekeleza majukumu yake ipasavyo. Ni lazima ifike mahali uoneshe tofauti ya mtu ambaye amekwenda shule na mtu ambaye shule yake ni ya kubabaisha au ni ya mashaka. Kwa sisi ambao tuna uhakika na shule zetu, kila jambo linapotokea tunahitaji kutafakari na kufikiri na kuangalia athari na kila kinachofanyika, aliongezea katika kujibu wito wa baadhi ya madiwani ambao walimuomba Makonda achukue fomu wa kugombea ubunge. Gambo amesema kuwa hakuna mtu amekatazwa kugombea ubunge, lakini akisisitiza kuwa mbunge anachaguliwa na wananchi na sio madiwani. Kama mtu ana ndoto ya kuwa mbunge, aache njia za mkato, asubiri utaratibu na aje kwenye uchaguzi aone kama ngoma ya kitoto inakesha, alisema kwa kujiamini. Gambo amebainisha pia shutuma za kwamba watu wanajaribu kutumia mamlaka zao kuingilia mchakato wa uchaguzi na kutaka kumchafua.
Kuna watu wanaona kazi zinakwenda na wananchi wanatukubali, wanataka kutumia mamlaka zao kutuchafua na kuleta ajenda zisizo za msingi.
Ikumbuke kwamba Paul Makonda alisema kauli mbele ya waziri wa ujenzi Abdallah Ulega ya kumtaka mbunge wa Arusha mjini Mrisho Gambo kuhudhuria kwenye vikao. Muda huu tunaye wakili msomi Boniface Mwabukusi ameeleza kisheria mambo mengi. Tuone chanzo cha wakili msomi kuonekana kuibuka katika upande wa kisheria. Kwa kutokana na mabishano hayo, mkuu wa mkoa hana mamlaka kisheria kuagiza TAKUKURU ni matumizi mabaya ya ofisi ya umma. Kikatiba na kisheria, mkuu wa mkoa hana mamlaka kuamuru taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kufanya uchunguzi. Hata hivyo, anaweza kupendekeza au kutoa taarifa kwa TAKUKURU kuhusu jambo analoliamini linahitaji uchunguzi. Kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329, TAKUKURU ina mamlaka kufanya uchunguzi wake kwa uhuru bila kushurutishwa na mamlaka za kisiasa kama ambavyo inaonyesha kwenye sakata la Gambo na Makonda. Hii inamaanisha kuwa hata kama mkuu wa mkoa ataomba uchunguzi ufanyike dhidi ya mtangulizi wake ambaye sasa ni mbunge, TAKUKURU italazimika kutathmini iwapo kuna msingi wa kisheria wa kuanzisha uchunguzi huo au la. Kwa mazingira ya Arusha kuna viashiria vya matamanio ya kisiasa, hivyo TAKUKURU lazima ijihusishe na mgogoro huu. Mamlaka ya TAKUKURU inaweza kuanzisha uchunguzi kwa mujibu wa taarifa za ndani, malalamiko ya wananchi au kupitia vyanzo mbalimbali, ikiwemo viongozi wa umma kama mkuu wa mkoa. Na kama anamtuhumu mwenzake kwa nafasi ya ubunge, kikatiba kwa wabunge, kama mtu anayechunguzwa sasa ni mbunge, lazima izingatiwe kuwa wabunge wana kinga fulani za kisheria, haswa masuala yanayohusu kazi zao za kibunge. Hivyo ni lazima ofisi ya spika ishirikishwe kikamilifu. Je, limefanyika? Huwezi kukamata hovyo wabunge, ni hatari mno, kwani wabunge ni wawakilishi wa wananchi na lazima wawe na ulinzi katika utekelezaji wa majukumu yao.
Ikiwa uchunguzi huo unaonekana kuwa na nia ya kisiasa na kulenga kumkomoa mtu binafsi, kunaweza kuibua hoja za matumizi mabaya ya mamlaka. Hapa tumeshaona kuwa malengo ya kisiasa ndio msingi wa mbwembwe hizi za Mheshimiwa Makonda. Ikiwa mkuu wa mkoa ndugu Makonda ana ushindi wa kutosha kuhusu ubadhirifu wa matumizi mabaya madaraka yaliyofanywa na mtangulizi wake, anaweza kupeleka mamlaka rasmi kwa TAKUKURU, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG, au hata Jeshi la Polisi kwa uchunguzi wa kina na sio kutoa maagizo. Kwa kifupi, mkuu wa mkoa anaweza kupendekeza TAKUKURU kufanya uchunguzi, lakini hawezi kuamuru moja kwa moja. TAKUKURU italazimika kuangalia ushahidi uliopo na kuamua iwapo kuna sababu za msingi za kisheria kuanzishwa uchunguzi dhidi ya mbunge huyo. Hayo ndiyo maneno ya wakili msomi Boniface Mwabukusi aliyoandika kwenye ukurasa wake wa Twitter maarufu kwa jina la X.
Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya habari hii. Ili uweze kuwa wa kwanza kupata matukio na habari, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio. Asante na kwaheri.